Naenda kumchiti leo, naenda kumchiti.
Na ukishamwona mtu anaitwa DJ Panga au DJ Nondo au DJ Kisu, ujue wazi kina makali.
Sasa nikuulize kitu kimoja tu, umeuza nyumba, umetapeliwa, haya unayo hela hapo ya kwenda kwa mtaalamu? Mimi nawajua wachawi nyinyi, na sijakanikuta.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Osam, tupo na Khadija. Sio kawaida yenu.
Mama Osam huyu kavurugwa.
Ah, sio Mama Osam kumbe.
Yupo na Mama Osam na Mama Khadija.
Kachanganyikiwa, jua nalo nawaka vibaya hadi kwenye maboneti ya watu.
Sio kawaida yenu ndio maana mnanichanganya.
Yupo Mama Osam hapa na Mama Khadija.
Mama Khadija.
Ah, we kiboko.
Shachanganyika.
Sio kawaida yenu, sijawahi kuwaona Khadija na Mama France pamoja.
Ndio hivi sasa umetuona, ndio maana unastaajabika.
Unayumba yumba.
Kuyumba kawaida mbona?
Sisi mtaa wetu sio mpaka Ulaya.
Kawaida sana.
Kusema Tanzania na Ulaya kwamba kuonana mpaka tutumie mamilioni ya hela.
Eti.
Sisi kwetu hapa kudadadeki hata bodaboda ya shilingi 1000 utumii. Mchawi tu miguu yako na juhudi yako. Sasa kwa nini tusionane?
Kuna nini hapa Khadija?
Bwana. Mambo yale yale tu, matatizo.
Nataka kujua siri za familia.
Nataka tu nijue Mavintishi haya kashaanza kuona ugumu. Kuna ugumu gani mimi kuniambia hicho mnachokifanya hapa?
Alafu ukishaambiwa yabwage tena.
Basi na mimi na fly. Na fly.
Ufurahi wewe. Wewe kifua chako hakigandishi.
Friji lake bovu eh.
Siku hizi na compressor. Kuna nini hapa Khadija, niambie bwana.
Bwana ndugu mtangazaji, naona nimehangaika sana katika kuombaomba msamaha. Mamangu kanifukuza kama unavyojua, mama mkwe Juma, yani tuseme yani jamii nzima ilionizunguka, labda kasoro huyu mamangu tu hapa. Huyu yani ndo tegemezi la mwisho. Nimekuja kwa mama Vintishi hapa anisaidie, iwe kimawazo iwe kivyovyote, mimi niko tayari kwa sasa.
Umeshamwambia au ndo unamwambia?
Ndo nataka yani ndo kwanza nawafika hapa na wewe, sijui umetokea wapi, umeniwahi.
Mavintishi nini shida?
Shida nini? Yeah.
Shida nini? Naona una mawazo yapo mbali.
Naelezea sasa.
Naona mawazo yapo mbali, yani yupo mbali sana.
Yaani mimi ugeni wa ghafla nyumbani kwangu lazima kwanza nielewe, maana mtu mwenyewe naye alokuja kidogo anaogopesha. Kwa hiyo lazima kidogo hapa sachi sachi, umeona akili hapa ina sachi sachi tu.
Kuna nini?
Network inacheza inakata ehe. Wewe mwenyewe kwanza umeogopa ugeni.
Sijawahi kuona hivi mpaka nachanganyikiwa.
Tofauti papa na ngulu hapa. Sasa umevaa ndala za gesti zilizokatwa zile.
We mnajuanaje? Mbona naona hamna ujirani wa kihivo?
Huyu yani katika unajua katika mitandao nilimuona. Umeona misukosuko ya yeye, sijui alikuwa ni mke mwenzie yule, misukosuko mpaka wakaoteshana mapembe. Kwa kweli ile nimeifikiria sana. Nikasema huyu ndo atakuwa msaada. Nikamtafuta kweli, nikatafuta namba zake, nikampata. Basi ndo nimeamua kanielekeza kwake, ndo nimekuja.
Na kipindi cha miguu umesahau.
Anasema katafuta namba.
Yote yote.
Au ndo ulifutaga na namba yake? Au kipindi kile ndo ulikuwa huna?
Sasa kipindi kile si ilikuwa tuna mambo yakaishaga. Yakaisha, yani huyo mimi nikawa mbali na yeye, sasa akatokomea anakojua, yani ikawa hamna tena mawasiliano yoyote.
Kawa hamna mawasiliano tena.
Hivyo.
Ila show yangu anaielewa.
Ila naelewa.
Moto wake lakini unaonaje?
Nauelewa vizuri tu toka mwanzo vile, sema ndio hivyo tulipotezana tu kwa muda mwingi sana.
Basi mi niwachie nafasi hapa. Ujimwae mwae kama ndo kuvua uvue, Mavintishi afanye kazi yake.
Bwana Mavindishi, mimi nimekuja. Sahau kwanza yote ya nyuma. Kwanza
Sema nisamee, habari ya sahau inatokaga wapi? Kwa nini watu mnazaga sahau?
si ndio wabongo tushazoea. Watu wa bongo tushazoea sahau.
Sina adha na neno, naomba nisamee.
Anapenda shortcut huyo.
Si ndio hivyo? Mama Vintishi bwana, mimi nimekuja kwanza, naomba unisamee kwa yote yalopita, tugange mapya ndugu yangu. Bwana mimi
Mimi nishakusamege muda tu mwezio. Yaani mimi uzuri nikishatoa dozi tu ikishakubalika. Mimi nakuwaga sina baya na mtu. Yaani hapo nakuwa na flash. Kuliko nitoe dozi alafu idunde. Hapo melo lazima ikunje. Kwa hiyo mimi tokea uva ujaribu kucheza kwenye anga zangu nilivyokupa kijiadhabu chako. Umeona? Kwa hiyo ulijua kabisa mimi huyu mtu wa aina gani. Si unajua dunia hii kuna mambo kuzidiana.
sema tulipotezana.
Kwa maisha kusaugi muda. Kwa hiyo ulimisi mambo yangu eh.
Tulipotezana sana. Tulipotezana muda.
Yaani na simu yenyewe kwa afu nikiangalia kwa kipindi cha katikati kwa sina simu kubwa. Hivyo nimenunua juzi nikaanza kuingia mitandaoni ndo nikakuona nikasema, "He, huyu mama si ndio yule unifanyisha nikawa nimeoza mimi. Nitampataje huyu unaonekana ndo mtaalamu kunizidi hata mimi. Kwa sababu mimi milogo yangu yote naijua wewe Mama Vintishi. Sijawahi kumloga mtu kumuozesha. Sijui nimuozeshe miguu au kitu gani chochote. Mimi kuangia tu nilikuwa ndo zangu.
Sasa wanga wana maadili babu. Wanga sana wanawangia watu wanawatesa, alafu wao maisha yao hayaeleweki.
Oi.
Kama yako.
Umeona?
Umeona?
Yaani wachawi hawanaga akili ya kuendelea.
Maana yake wewe hapo ni wewe.
Sawa.
Sasa mimi na wanga, mimi tu mtu nikiona ananichanganya, napiga simu tu, bibi, babu, huyu bwana mwenzio mimi simuelewi kwanza, naona hivi na hivi.
Amesema Mavimtishi wachawi huwa hawana akili. Maana yake wewe huna akili.
Hajanitaja mimi ila kafananisha akaongea. Mimi kwa sababu hii kwa kazi za ku
Nimesema wachawi hawana akili.
Huyu hapa si mmoja wapo wa wachawi.
mimi sasa hivi kazi za kuanga nimeshaziacha, maana nishazikanseli.
Kwa hiyo kwa kifupi ulikuwa huna akili.
Ni kweli sijamkosea, hajanikosea, naenda namwangia na watesa tesa watu bila mpango.
Kwa unafika unamwangia mtu tu eti mtu unamtia kijino.
Ukweli unaweza ukauti ndio ubongo.
Sasa hiyo yani mtu kakukwaza mtie mbalula, mbalula imkute kisawa sawa. Sasa wewe unaenda unamwangia mtu, mara unamjambia, mara unamfifisha nyota.
Oh, basi.
Adhabu hata inani mtu akaenda kwenye
Haya mama, hatujaja kwa ajili yako.
Haya basi tuachane nayo mamangu. Nimekuja hapa mimi nataka unisaidie jambo moja.
anipandisha mzuka.
Kwanza mikasa iliyonitokea, kama ulikuwa unanifuatilia, kama hujanifuatilia basi eti nianze kumuelezea kwa mikasa iliyotokea.
Muelezee.
Mimi najua mikasa, wewe uko Msangangongele, mimi nipo Mwanalumango. Mimi najuaje mikasa yako?
Bwana, mikasa iliyonitokea mimi kweli, Juma wangu yule nilikuwa naye, nilikuwa na mtu mwingine kinyume na Juma. Basi yule mtu akawa tena ananisaidia hela ndogo ndogo, imefikia kipindi sasa yule mtu kafilisika biashara, akaniambia Dija unanisaidiaje? Nikamwambia Juma kwa sababu tunakaa kwao pale, nyumba ile inafaa kuuzwa ya ulisi, hiyo nyumba ya mama Juma. Tuiuze ili unisaidie. Kweli mimi tukafanya mpango tukauza ile nyumba. Mimi zile hela nikampelekea yule baba, kumbe alikuwa na mke wake. Matokeo yake yule baba kanizulumu, kakimbia mpaka leo simuoni. Haya, narudi nyumbani mimi kwa mama Khadija, kanifukuza kama mbwa, tena na kuniita ng'ombe. Kanifukuza, sina sehemu ya kukaa. Naenda kwa Juma ndo kabisa moto umewaka mpaka ananisukuma babani nalia kama mwenda azimu. Naenda kwa mama Juma ndo kabisa hataki hata kunisikia. Sasa mimi nataka unisaidie. Mama Khadija amenifukuza mimi, japo ni mwanae lakini kanifukuza. Mimi nahisi wewe mama, mimi yani yule ni mamangu lakini alichonitendea sio. Anajivunia kile kibanda chake na ninachoenda kulala, hataki nirudi tena pale mimi. Kwa hiyo nataka unisaidie yule mama, ni mimi nataka bora nimloge, hata nimloge tu. Nakumbuka yeye mwanzo alinilogaga yule mama kantia wazimu. Kwa makosa tu ya hapa na pale. Sasa safari nataka mimi zamu yake nisaidie. Mimi sasa hivi sina nguvu yoyote ya mama.
Wakati wewe unapanga kuuza hiyo nyumba, mamako alikuwa anajua na mmeshirikiana.
Anajua na yeye alikuwa anashangilia, na kisa kikubwa kumnyima mimi hela. Alitaka tugawane pasu kwa pasu. Ili eti aende sijui kitambaa sijui aende wapi akale starehe, awe don dada mtaani asifike kama yeye ana mihela.
Ana ufupi ule, hata angekuwa don dada angeonekana vipi? Jamani, watu wanataka superstar kwa nguvu.
Ngoja kwanza Mama France. Sisi wafupi haitakiwi tuwe madondada.
Nani jamani, unaangalia hata na wewe don dada. Yaani mimi unaweza ukamiliki mihela yako mingi, alafu ukiwa kiandunji, yani mimi najua sikuelewi tu. Gani udon dada kidogo unaendana hata na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Ufanani jamani na utajiri. Unajua kuna wengine hawafanani na utajiri.
Mtu tu sura kama zindiko anataka wewe dondada.
Yaani mtu hafanani na utajiri. Mimi kama hafanani na utajiri, mimi utajiri wako unitetemeshi.
Kama Usuna. Kama Usuna anafanana na utajiri.
Nani?
Usuna.
Usuna ndo nani?
Anamjua mwenyewe huyo, si unamjua huyu, si ana tabia zile za ugombanishi, wewe mjui. Na sijui hapa kafuata nini.
Au Zuena tuseme.
Zuena.
Anasemea Husna. Kuna dada moja hivi anaita Husna. Ndo anamsemea yeye.
Wewe.
Sasa hivi kakata nywele ndo anamsemea yeye hapa. Hata mimi namjua.
Mimi nilikuwa nazungumzia hizi nywele zilivyokaa kama Zuena ndo nilichanganya jina Usuna.
We acha zako, mimi najua unamsema Husna wewe. Na nitaenda hapa kumwambia wewe si mbea.
Haya sawa. Sawa.
Mimi nakuzidi kwa umbea sasa. Naenda kwa Husna.
Yaisha.
Kumbe. Mimi nifikiri unasema nani kazi
Achana nayo sasa. Vipi sana tusaidiaje?
Kukusaidiaje nini sasa? Nikusaidie wewe au nimsaidie huyo? Mimi sikuelewi.
Mimi hapa yeye anajiproud. Tunashangaa na yeye kajiingiza na tusaidiaje.
Baba huyu kiboko, baba huyu unaona.
Mimi tupo pamoja na huyu hapa ni rafiki yangu.
Rafiki yako huyu. Yaani wewe unakuja naye kabisa kuomba msaada.
Hivi hujui kwamba huyu nungu nungu huyu.
Mimi nataka tu nijue kama naweza kwa Khadija?
Atayafikisha bwana.
Yeye mwenyewe.
Hapana hata siku moja.
Mimi kwanza kitu ulichofanya mdogo wangu sio kizuri, ambacho cha kumshawishi mwanaume mpaka mnakuja mnauza nyumba. Alafu hiyo akili kwanza yote ujue mzazi mwenye akili angesema iko kitu mwanangu nini sio kizuri. Lakini kwa kuwa mamako chenga katika dondada kutumia nyumba ya watu, yule lazima kwanza na ili mkute jambo akili jiseti vizuri. Naona akili yake yule imeegemea upande mmoja. Kwa lazima nini apigwe kitu ubongo wake ukae sawa. Kama yeye alitaka udondada, yeye ana kibanda chake. Si angeuza kibanda chake? Kwa nini afikie hatua kwamba nani hauze nyumba ya mwenzie? Kama hivyo mama watu anahangaika. Hasa mdogo wangu usijali. Kwani kukusaidia shilingi ngapi?
Ngoja kwanza. Kumbuka huyu hapa, huyu alikuwa anamsaliti mume wake, anatembea na mwanaume mwingine.
Babu we, kwani kila siku utakulaga maharage? Huwezi kula maharage. Kwani mambo ya kusaliti, kwani mtu anabandika usoni, naenda kumchiti leo, naenda kumchiti. Siku moja moja kumwagilia moyo kawaida. Kwani wewe msalitigi mke wako eh?
Hapana, hapana, hapana.
Msaliti ubaya kuletwa bi mdogo ndani, lakini kama uko unachepuka, safi na salama.
Kwa hiyo nje ni naruhusiwa.
Ruksa tu, familia yako ijali, rudi nyumbani. Ila huko ukisuza moyo, suza moyo.
Na umwagilia mo.
Mziki kwa mbali. Sasa wewe ulifikiri kwamba eti usichepuke wewe umekuwa malaika?
Haya. Khadija hilo umeshasamehewa. Na alimpa staili za anazompaga mume.
Tena zinakuwaga zinazidi.
Khadija zilizidi.
Kwanza wa nje anapewa mikitu ya tofauti. Na
Akampa na hela alizouza nyumba.
sasa yule baba anavyoonyesha nje fundi.
Ndo apewe hela alizouza nyumba. Akamtapeli huyu hela zake akaondoka zake.
Ndo maana nakwambiaje, huyu kamuonyesha fundi ila yule mwenzie fundi zaidi. Kwa huyu mikito alopigwa yule ile ya double flavor yale. Hii ni kibali mara mbili. Inaitwaje ile Kiingereza? Huo ndo ile mipigo alopigwa. Kwa ile kwa Juma hajaiona. Wewe utakosa kwenda kubeba mihela upeleke. Wewe hujawahi kuona watu wanawaonga wanaume kwa ajili gani?
Kwa hiyo wewe Mavintishi unakubali kweli huyu akahonge kweli hela?
Inategemea ndugu yangu, hujawahi kupewa burudani tokea uzaliwe. Mtu uliokuwa naye haeleweki. Mikitu akubadilishi. Sasa unakutana na mtu unaambia kama Michael Jackson. Anakupeleka kushoto, kulia, kati unasema, kumbe dunia hii nilikuwa wapi? Nilichelewa wapi? Lazima unaonga, kwani kuonga kitu gani babu? Mtu ukimwelewa unaonga. Ukiona hivyo huna, ukiona choonga, luksa. Mbona nyinyi mnatupa hela sisi?
Je, kama wewe mwanaume labda ni DJ?
DJ, safi tu. Sisi kwanza mtu kuonga uchague.
DJ Panga.
DJ nani?
Labda Panga au Chainsaw.
Jamani mimi nimekwambiaje, wewe roho yako tu utakavyoona kabisa umkito mimi nimepigiwa upo pambe.
Mungu niweke.
Onga. Kwani kuonga dhambi?
Yaani wewe kuna kitu unanitafuta ndugu mtangazaji.
Kivipi?
Na ukishamwona mtu anaitwa DJ Panga au DJ Nondo au DJ Kisu, ujue wazi kina makali. Upo. Naona unanitafuta unataka kunichokonoa ya rohoni. Naomba uniache dakika 0. Mimi nipo hapa naona nataka ushauri, nataka masaidio.
Kwa sababu wengine wanakuambia mtu anakuwekea movie afu baadaye naona sema sio mbaya.
Kivipi yani sio mbaya?
Nyimbo. Si DJ anakuplay.
Inayombwa ndo inaiplayiwa.
Haya basi yaisha hapo. Tuendelee na yaliyoleta.
Vipi?
Kwa hiyo hao ndo wanaitwaga ile mama nipukutishe nibakishe na nauli. Hao hapa.
Wao hapa.
Wanaachie nauli tu tena wajinga hawa. Wanajifinyaga kwa jigi jigi wote wanajikaza hapa.
Sana.
Wajinga wakikamatwa anga zao.
We.
Wanabakisha mpaka kamera, anakuja kuchukua kesho. Wanaweka kamera mpaka bondi hao.
Ndio.
Tunajua habari zenu. Na siku na umbea wenu
Haya basi tume
Na sikumtrendishe maana kazidi.
na wachalazia. Habari zako ninazo sana.
Mavintishi hivyo mbona unataka na wewe si sister wangu?
Sister hiyo kwio.
Sile tunafichana.
Maana unataka silio vipi? Mimi siku na yamwaga tu. Huyo mkeo akiangalia ukajua yeye kumbe.
Sasa tusiingie huko, tusiingie huko.
Tunakuchana tu.
Utajua ujue.
Tusiingie wapi?
Okay.
Anapopendaga zile staili jitu likikaa kama ng'ombe anagaili. Halo, eti jitu lenyewe limekaa kama ng'ombe.
Halo. Mwenyewe anaitaga Sabato.
Limekaa kama ng'ombe. Naambia mtoka kule. Si unaona? Kwa hiyo mapigo hapo tofauti. Umejua kabisa mapigo ya huku mengine.
Basi tuongelee hili swala lilotuleta hapa.
Tulia.
Wasi umeuchokoza moto,
Tukutane.
Haya basi.
Yaani anajua kabisa kwamba kakutana siku na kifaa limekaa kaa ng'ombe mwenzangu lainika basi.
mwache mabintishi kama Sabato.
Maana kuna watu unaambiwa kulainika hawezi.
Mpaka umpige ngumi ya mgongo.
Kama miroboti na hata ukipiga aliendi, yani jitu limekaa ngee kama ng'ombe mee.
Unapiga ngumi ya mgongo aliendi.
Sijui umeelewa? Kashindwa baba huyu na hela kasamee. Au habari zake hatunazo.
Toka achana mimi. Achana mimi.
Wifi wa mtangazaji nitafute. Nitafute na ubuyu wako.
Tena usiokuwa na sukari si utaulaje? Au bado?
Umeshaanza kusahau matatizo yako Khadija.
Haya, haya.
Walifikiri wale watu wa dini kabisa mdaona mahaba licha.
Sasa hiyo nyingine nasi dhambi vile vile. Sasa tu hii nyingine ndo anasema ndo dhambi zaidi.
Sasa hakuna dhambi kama ile kugijigiji. Staili ile bora uonyeshe tu staili umalize dhambi kamilike. Wewe unatoa dhambi nusu, wewe umesikia wapi? Weka dhambi kamilike. Bwana mtangazaji lilimkuta jambo.
Haya basi yaishi hapo hapo. Yaishi hapo hapo. Tuendelee kwenda mbele.
Wifi na smart au kiita nyoka kile kitolintoli.
Tuishie tu hapo.
Unamwaga siri zako.
Na mwaga na kutulendesha wewe unapenda mambo ya watu.
Haya.
Alafu sasa tuna mihabari yako tumeificha tu chini ya carpet.
Basi yaishe. Asije akasikia baadaye yaishe.
Wewe wifi Sabato wewe unakaa kaa ng'ombe kumtesa kakae tukaa hivi hapo. Wewe vipi umesikia staili kuna dhambi?
Haya bwana, tuachane na haya.
Ataangalia.
Huyu atatupotezea wakati bure. Kwa hapo tutafanyaje sasa? Mimi nimekuja nataka unisaidie.
Sikia ngombe shoga yangu, mimi kwangu sina baya. Yaani kumsaidia binadamu mwenzangu tu amtie mtu disiplini mjinga mjinga ili ubongo wake ukae sawa, mimi ndo ninachopenda. Kwanza ungekuja hapa ungeniambia dada nataka kushauri, mimi na wewe tusingepatana. Lakini kwenye hivyo vipengele na kupeleka shoga yangu. Sasa nikuulize kitu kimoja tu. Umeuza nyumba umetapeliwa, haya. Unayo hela hapo ya kwenda kwa mtaalamu? Sasa tena nijizatiti kwamba nakusaidia, ulifikiri mimi ndo mganga ndani? Hapana. Tunaunga safari. Safari dada, tunapanda gari. Hela unayo. Maana dada ushike hata at least 200,000 au 150,000. Hapo tunafanya nauli ninakupeleka tena. Babu emsaidie huyu jambo lake. Sawa. Liende salama, akifanikiwa atakunani. Tena sasa picha linakuja kutokana na mamako mkwe naye akusumbui.
Tena wewe ndo usiseme.
Asa wale wote unawadhibiti babu, yule unalifanya kazi zito.
Tena wewe mama ndo wanakuja juu na mwanae wanakuja kudai nyumba. Wanakudai haya nyumba kama ushauza tuge hizo hela. Jamani mpaka nimepigwa masimu.
Kwanza wewe mtoto wake ana utindi wa ubongo. Kutokana yeye ndo kiranga cha kuuza nyumba hela kukuletea wewe. Huyo mama naye bado adili na mtoto wake, anadili na wewe.
Nashangaa, yani
Ana haya. Ana hamu ya kulogwa ile miziwa ile ilikuwa haijamtosheleza. Ana hamu ya kirogo. Haya shoga yangu hela unayo nikupeleke kwa mzee. Hata kesho mimi mwenzio sina baya. Naambia tu baba Vintishi bwana mwenzio hapa tuna msiba. Kwetu uko wapi sijui hivi na hivi, namfunga kamba ndugu yangu tu dada mkazetu tunaenda na kurudi. Hela unayo.
yani sio ukisema yani huko hela unakosemea ni mbali. Makazi malazi mimi sina. Hapa nilipokuja hapa sidhani kama leo nitaondoka.
Wewe hawe sio kweli. Huko ndugu yangu hiyo sijui wewe umekuja usaidiwe. Hiyo habari ya makazi sijui kama utaondoka, mimi nawajua wachawi nyinyi. Na sija kanikuta. Nimetoka kumaliza bala langu juzi tu. Hiyo habari makazi malazi sina wewe, hiyo sio kweli.
Na Baba Ventishi yupo?
Wewe yupo karudi jana tu. Na yule asione chupi chini baba, mama.
Anaweza akakupenda.
We.
Khadija, au unasemaje Khadija?
Yeye msaada nitamsaidia akatafute hela huko.
Na akikupenda utasemaje?
Wewe tulia kwanza bwana wewe. Tulia bwana.
Sasa huyu ameshampenda Baba Ventishi.
Usifalagize, wewe tulia huko.
Unampenda?
Wewe na sizoni zako nazimwaga.
Haya basi sawa sawa sawa, tuendelee.
Tulia hivyo hivyo. Usijizime data hapa. Kupenda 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 vipi? Si akampende mamake. Tulia hapa tu. Utataka mwenzoni mtimua hapa bila msaada maalum.
Lakini kwa unampenda Baba Ventishi?
Wewe.
Basi aishe.
Wa kwangu mimi wewe. Sikia mdogo wangu, mimi msaada huo. Kama unalala stendi ya mabasi, kama unalala kwanza, msichana kama wewe unakosa hata bwana kuzugia kulala siku mbili tatu. Kajiweke, hata freebot kajiweke.
Mimi hata kwangu aje.
Sasa unavyosema huna pa kulala, mimi jamani, watu wanahangaika pa kulala mjini wanaume. Sio mrembo kama wewe. Mtu unaambia tu kaka, mimi ni hifadhi tu, unakula na unalala. Isipokuwa tu upati hela. Ofa kama hizo zipo nyingi. Sasa wewe msichana uogopa.
Sasa mwingine anaweza akamhifadhi afa ukashangaa tena bado anasimamia na ukucha.
Sawa, haki yake. Sasa mtu atakuhifadhi vipi bure?
Au Khadija unasemaje?
Asimamie tu, asiwe kama ng'ombe. Akiwa kama ng'ombe mwenzangu natimuliwa.
Yaani hiyo sishindwi dadangu, lakini kwa jinsi alivyonitendea yule baba alonidanganya mpaka akanitapeli hizo hela. Yaani huyo ndo kanikata maini tena ya kuwa na watu wa design kama hiyo.
Wanaume hutaki kabisa sasa hivi.
Sikia nikwambie ndugu wangu.
Wanaume wote naona kama ni takataka.
Sikia nikwambie. Sawa eh? Lile ni funzo ili upate pa kujifunzia. Uwezi ukajifunza pasipokuwa na makosa. Wewe wakati una jambo lako unalitengeneza, jistiri. Sawa eh? Jistiri shogangu. Mimi kwangu hapa kupokea wageni sio kweli. Mimi kwangu hapa napokea ushauri na saa kuwapeleka watu wakatoe dozi zao. Lakini swala sijui mimi ni kupokea hapa ndugu yangu nyumba kubwa tu. Lakini aka mimi mwanzo na bahati mbaya na michepuko.
Wageni upendagi.
Wageni kwangu labda wa kiume.
Ya, wewe kwa kifupi wageni upendagi.
Labda wa kiume na kama mgeni ndugu yangu.
Kama mimi.
Wa kiume wewe unalala, hamna shida. Kutokana mimi sina tabia za ajabu. Mimi nitakutamani we. Tofauti.
Sijui sasa macho unavyoniangalia.
Umeona sasa?
Kutamani mwenzangu, maana na mimi naweza nikakaa Sabato. Nimelala kali ng'ombe.
Lakini dada yangu, mimi usinifikirie mimi sio kama wale.
We bwana, we mwanga bwana kwanza. We mwanga.
Yeye yupo tayari kukusaidia, lakini habari ya kwamba ukae kwake hataki na hela iwe yako.
Wewe una shida wewe, ndio hela mimi mfukoni. Nitoboke mimi mfukoni umesikia wapi? Mimi nishakwambia nakusaidia. Sasa wewe umekuja kuomba msaada kwa ajili ya kumshughulikia mamako. Tena hapa na shida zingine zinakuja juu kwamba sina makazi wala malazi. Hawe sio kweli. Ndugu yangu, mgeni wangu.
Sasa hapo utanisaidia, maana pia huo mmoja wa msaada ili nikae kwako, ili kama kuna safari tuende
We dada, hebu ondoka.
Nakula.
We.
na hapo hapo kwake.
We samani we. We. Tena ushindwe na ulegee katika jina la Yesu.
Naona Khadija anavalagiza tu. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video.
Yesu simjui, sina hofu ya Mungu.
Asante.
Wewe sio kweli.